Uhali gani na karibu katika habari za kimataifa, tukufahamishe matukio yaliyojiri ulimwenguni. Mimi ni Innocent Mashauri. Ndege za jeshi la Israeli Jumapili zimeyapiga maeneo mawili katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya jeshi la Israeli imesema hatua hiyo imechukuliwa kujibu mashambulizi ya makombora yaliyorushwa mapema leo kutoka upande wa Palestina. Hakuna taarifa zilizotolewa kuhusu vifo au watu waliojeruhiwa, licha ya kuwepo makundi tofauti ya wapiganaji katika ukanda wa Gaza ulio chini ya utawala wa kundi la Hamas. Israeli iliwajibisha kundi hilo moja kwa moja kwa mashambulizi yote yanayotokea kwenye eneo hilo na hivyo kufanya mashambulizi ya kulipiza kwa kulilenga kundi la Hamas. Maeneo yaliyoshambuliwa ni miundombinu ya chini ya ardhi na kambi ya mafunzo ya kikosi cha jeshi la wanamaji la Hamas. Polisi ya Israel imesema makombora yaliyorushwa jana katika eneo la Ashkelon, takriban kilomita 10 kaskazini mwa Gaza, yalisababisha uharibifu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa ameitaka serikali ya Pakistan kufuta matamshi yaliyotolewa na mmoja wa mawaziri wake kwamba Rais Emmanuel Macron alikuwa anawatendea Waislamu kama enzi ya utawala wa Kinazi na namna ilivyowatendea Wayahudi katika vita vya pili vya dunia.
Je l'assume, je l'ai dit plusieurs fois. Je pense que la question de
Matamshi hayo yalichapishwa kwenye ukurasa wa Twitter na waziri wa haki za binadamu Shireen Mazari hapo jana. Yanatolewa kama sehemu ya mzozo kati ya Palestina na Ufaransa baada ya jarida la Charlie Hebdo la Ufaransa kuchapisha picha ya Mtume Muhammad na kuibua ghadhabu kutoka ulimwengu wa Kiarabu, hususan Pakistan. Mapema leo Mazari alisisitiza kuhusu ujumbe wake wa awali hata baada ya ukosoaji kutoka Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufaransa na kuitaka Pakistan kurekebisha matamshi hayo na kurejea kwenye mazungumzo kwa kuzingatia misingi ya heshima.
Non, vos enfants, vous devez bien les élever. Il faut qu'ils fassent le conservatoire.
Vikosi vya serikali ya Ethiopia vimeukamata mji wa Idaga Hamus ulioko kilomita 97 kutokea mji unaodhibitiwa na waasi wa Mekele katika jimbo la Tigray. Kikosi kazi cha serikali kimearifu hii leo kupitia Twitter kwamba wanajeshi waliudhibiti mji huo wa Idaga Hamus ulioko katika barabara inayotokea Adigrat hadi Mekele. Kimesema wanajeshi hao sasa wanasonga mbele kuelekea kuukamata mji wa Mekele ambao ni mkubwa katika jimbo la Tigray ambalo ndilo jengo la operation hiyo ya kijeshi. Shirika la habari la Reuters hata hivyo halikuthibitisha taarifa hii ya mwisho. Ni vigumu kuthibitisha madai kutoka pande zote kwa sababu mawasiliano ya simu na internet yamekuwa chini tangu kulipoanza mapigano Novemba 4. Viongozi wa nchi za G20 wanatarajiwa kutoa tamko la pamoja katika mkutano wao unaoelekea kumalizika. Mkutano huo wa kilele wa viongozi wa G20 wa mjini Riyadh, Saudi Arabia ulianza juzi, uliofanyika kwa njia ya video. Katika tamko lao, viongozi hao watazingatia ahadi ya kuhakikisha ugavi wa haki za chanjo ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, sambamba na kusisitiza msimamo wa kuziunga mkono nchi masikini zinazoelemewa na madeni. Viongozi hao pia wameungana katika msimamo wa kuunga mkono biashara ya kuharakisha mataifa yote duniani na juhudi ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Rais wa Jamhuri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema anatumai kuwa Marekani itafuata njia ya ushirikiano wa mataifa yote chini ya utawala ujao wa Joe Biden na kwamba itarejea kwenye mkataba wa Paris wa makubaliano na mabadiliko ya hali ya hewa. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Burkina Faso baada ya uchaguzi mkuu ambao uligubikwa na mashambulizi ya makundi ya waasi nchini humo. Wagombea wa vyama vya upinzani wamedai kuwepo wizi wa kura wakati wa uchaguzi, na Rais Roch Marc Christian Kabore anatarajiwa kushinda muhula mwingine madarakani, wafuasi wake wakiwa na imani kwamba atapata ushindi wa moja kwa moja. Rais Roch Marc Christian Kabore amekuwa akihimiza wapiga kura wote wa Burkina Faso kushiriki katika uchaguzi ujao, lakini uchaguzi wa kumchagua rais na wabunge haujafanyika katika maeneo ambayo makundi ya wanamgambo yamekuwa yakitekeleza mashambulizi karibu kila siku. Mapigano hayo yamepelekea zaidi ya watu milioni 1 kutoroka makwao katika muda wa miaka miwili iliyopita. Watu 1200 wameuawa tangu mwaka 2015, na ukosefu wa usalama limekuwa swala kuu katika kampeni na wanajeshi wameshika doria katika sehemu mbalimbali za nchi wakati wa kampeni na uchaguzi katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambayo ni miongoni mwa nchi masikini sana Afrika. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.